Okay. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, kufuatia tukio la ghorofa kuporomoka pale Kariakoo, soko kuu la Tanzania jijini Dar es Salaam. Naam, World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukulipotia kila kitu ambacho kinaendelea hapa Kariakoo. Naam, na mpaka sasa hivi harakati za uokoaji bado zinaendelea, ambapo mpaka sasa haijasadikika maiti yeyote ukiachana na ile ambayo ilipatikana tu majira ya asubuhi baada ya tukio kutokea na vikosi vya jeshi la uokoaji, jeshi la kujenga taifa na jeshi la wananchi kuja kutoa msaada wakishirikiana na wananchi pamoja na wafanyabiashara wengine. Lakini mpaka sasa hii hatujapata maiti yeyote nyingine kugundulika, lakini majeruhi ni wengi sana ambao tayari wameshawaishwa katika hospitali za rufaa Mwananyamala, lakini Muhimbili na hospitali nyinginezo, ili waende wakapate huduma ya kwanza na kurejea katika afya zao za awali. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, unatufuatilia, usisahau ni kukumbusha cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV, ambapo utakuwa unapokea habari, taarifa na matukio. Utakuwa unapokea updates na notification zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunaziposti kila siku. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini World Trending TV tunawadondoshea ama kitu gani ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na katika jamii yetu kiujumla. World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kuwajuza matukio kadha wa kadha. Naam, kufuatia tukio la ghorofa kuporomoka katika soko la taifa Kariakoo, kuna sababu nyingi ambazo mpaka sasa askari bado wanazifanyia uchunguzi, lakini baadhi ya hizo ambazo wamezipata ilikuwa ni sababu ya mafundi ambao walikuwa bado wanaendelea na ujenzi katika maeneo ya ghorofa hiyo, katika uchimbaji wa underground, kutengeneza maduka ama kuweka frame za shimoni. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza kuu ambayo jeshi la polisi lakini pia na majeshi mengine ya uokoaji na kadhalika yamethibitisha kwamba ndicho kigezo kilichofanya ghorofa hiyo kukosa uimara wake, kupoteza balance na kuporomoka. Lakini sababu nyingine nyingi zinaendelea kufuatiliwa na jeshi la polisi kushirikiana na wananchi, lakini na majeshi kadha wa kadha. Then kuna taarifa tutazidi kujuzana hapa hapa World Trending TV kufuatia tukio hilo, lakini hali ya uokoaji inaendelea vizuri. Lakini kuna jambo moja ambalo watu wengi sana wanazidi kupatwa na mashaka, kwa sababu chini ya kifusi inasadikika kuna baadhi ya watu bado wamefukiwa, haijajulikana je ni wazima ama wamepoteza maisha. Lakini pia kuna ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kuna wafanyabiashara baadhi bado wanaendelea kupokea meseji za ndugu zao, marafiki zao ambao hawajafukiwa na kifusi, ila kifusi kimezuia njia ambayo ya mlango wa kutokea. Wao bado wako chini na wako watu wengi sana, kwa idadi hatuwezi kutaja kwa haraka haraka, lakini wako watu wasiopungua 20-30 huko chini, na meseji ambazo zinazidi kuenea kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia hata wafanyabiashara wengine. Kuna message inasema kwamba ndugu zetu sisi tuko chini, tumezuiliwa na kifusi, lakini hakuna mtu yeyote ambaye amebanwa na kifusi, ila kifusi kimezuia njia za sisi kutoka. Tunaomba mtusaidie, endeleeni kupambania sisi tupate kutoka, maana pumzi tunahisi inakata na hewa inaanza kuwa mbaya, tunakosa hewa safi huku chini, na tayari kuna ndugu zetu takribani wanne watano wamezimia kwa kukosa hewa ya oksijeni. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu, muendelee kupambania katika nguvu zote kwa hali na mali, ili tutoke tukiwa salama. Ingawaje baadhi yetu tunahisi kwamba leo ndiyo siku yetu ya mwisho, tuliliona jua kwa mara ya mwisho Asubuhi na tulivyoingia huku, nahisi Mungu hahitaji tuendelee kuliona jua. Lakini ndugu mtazamaji wa World Trending TV, tuwatoe mashaka, harakati za uokoaji zinaendelea vizuri na hatua takribani asilimia 89 ziko zinaendelea vizuri, na tayari watu wameshaanza kuona mwanya wa kuingia ndani kwenda kuokoa wale ambao wamekwama mule ndani. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, niendelee kukukumbusha, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio. Utapokea notification ya tukio lolote ama update ya tukio lolote ambalo litapostiwa na World Trending TV. Kwa kusubscribe basi utakuwa wa kwanza kupokea taarifa hiyo. Lakini pia nikukumbushe, usisahau kulike, kucomment, share na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea, ama iwasaidie kuwa karibu kupokea notification ya matukio kadha wa kadha ambayo World Trending TV tunaendelea kuwapostia. Naam, na bado World Trending TV ipo hapa Kariakoo, inaendelea kushuhudia harakati za uokoaji. Watu ni wengi sana waliojumuika hapa kuja kuisaidia serikali na vyombo vya usalama vya uokoaji katika harakati hizi za uokoaji. Watu wengi sana wanakata tamaa, lakini kikubwa cha kuwajuza, harakati zinaendelea vizuri na watu wa